Cha watu jamani, mjini humu. Kweli mjini jamani. Hii jamani tata.
Jamani.
Hii tata jamani, nimewakuta tata.
Ndugu wangu. Umetukuta karibu mdogo wangu jamani.
Jamani tata, mnabadilika badilika tata. Yaani jamani tata.
Hamna, hii za huko. Karibu mdogo wangu.
Yaani wewe tata kila siku nikija unabadilika badilika tu, unabadilika tu.
Hamna, karibu ndani mdogo wangu tuongee vizuri jamani.
Jamani.
Tuongee zaidi mwali pesa huko
Jamani dada umebadilika.
Karibu.
Jamani dada yangu. Dada yangu umebadilika.
Hamna,
Shemeji, ina maana leo umesahau kabisa hata kuvaa nguo vizuri.
Nishakwambia mimi sitaki unifuatilie. Unasikia?
Shemeji, nakufuatilia na kuelimisha na kwa
Sitaki unifuatilie. Dada yako nimemwoa kwa mahali zangu mimi. Sitaki aniingilie mtu. Wewe si umekimbia shamba.
angalia mwenzio alivyovaa.
Wewe bwana mkubwa, mkubwa. Kama kawa. Kama kawa.
Oh, Babu Kidevu. Babu Kidevu.
Itabana.
Safi.
Naona umekaa bwana mdogo hapo.
Ah, niko na shemeji langu hapa limetoroka shamba huko, limekimbia.
Na watoroka mimi wakati nakuambia ukweli hivi kweli hata angalia mwenzio alivyovaa
We.
Kuwa na adabu, utarudi shamba.
suruali.
We. Haya bwana mdogo, na umetokea wapi? Shamba gani bwana?
Si huko.
Mimi hata sijui niongee nini hapa jamani. Kwa sababu na shemeji yangu ananichanganya kabisa, sijui nimuelewe namna gani.
Haya wewe sema umetokea wapi mwenzangu?
Ah, jamani shemeji.
Mbona Kiswahili chako yenyewe kieleweki, kimetokea kijiji gani?
Jamani, nimetoka Shinyanga baba.
Shinyanga.
Shinyanga.
Mwangaluka.
Mami shamula baba.
He.
Amara baba.
Mwaratu baba.
Mwaratu baba.
Baba, kane baba, ungie uto mwana baza akasubala ya kike. Tuachane nayo kama mkubwa. Licha ya kutokea wapi? Nilikuwa namwelimisha shemeji yangu. Hadi sasa hivi alipo hana kadi ya kujiandikisha kuhusu upigaji wa kura.
Elimu.
Chagua kiongozi aliye bora katika Tanzania.
Afu dogo wewe, sikia nikwambie.
Elimu.
Mjini hapa yale mambo, kwanza yale mambo tu yale. Achana nayo.
Elimu, elimu gani?
Sawa? Tulipigia wengine kura hapa mwenzangu. Hawa tufanzie chochote sasa.
Lazima tupige kura, lazima.
Huyu mzee, huyu bwana mzee Kidevu.
Wewe sasa unamlazimisha mtu?
Mzee Kidevu sikiza.
Ni muhimu unapopoteza wewe kura yako moja, ndio umepoteza maendeleo ya wote.
Shemeji yangu.
Angalieni jamani, sasa hivi tuko katika wakati gani?
Haya bwana mkubwa.
Kila siku anaongelea hili hili, hataki kubadilisha. Shut up.
Ehe.
Hivi hata wewe kweli kama mkubwa, sikiliza mimi nikwambie. Hivi unaweza kumshauri mwenzako kweli akavaa hivi?
Hapa mjini hapa wewe kila mtu mambo yake wewe dogo.
Sasa hapa namwambia hivi kuhusu, namwambia hivi hivi shemeji, mpaka sasa hivi umeshajiandikisha masuala ya kupiga kura? Ameshajiandikisha huyu?
Kila siku ni hilo hilo.
Wewe dogo wewe.
Kila siku ni hilo hilo.
Namuelimisha kutokana na hali ya hewa ya nchi inavyobadilika.
Kwenye serikali wewe ni nani? Una kitengo gani?
Eh?
Kwenye mambo ya serikali wewe una kitengo gani?
Ashangaa.
Sasa umserikali yani mimi ni kama mimi ndio serikali. Sababu serikali ni sisi. Ni wewe na
Wewe
Serikali nini?
mimi serikali.
umekuja mjini hapa, tulia wewe hivyo hivyo, mambo ya serikali hayakuhusu.
Serikali kitu gani?
Sasa ndugu yangu kweli na wewe unakuwa ni wale wale kumbe.
Tulia.
Shemeji, naomba ushauri shemeji ukajiandikisha mambo ya kura shemeji.
Sitaki uniambie masuala ya serikali. Wewe na wange dev. Mimi serikali wangu pombe.
Jamani.
Kwa mama Kibuku.
Serikali pombe. Serikali pombe shemeji. Badilika, maisha haya sio.
Sitaki unisumbue.
Shemeji naomba ubadilike. Mimi nakuacha kabisa shemeji, ubadilike.
Shemeji, nimekwambia sitaki unisumbue. Najipa raha mwenyewe.
Jamani.
Jamani, jamani.
Mtu kama huyo anapoteza nguvu ya taifa.
Uchoki kuongea.
Mtu mzuri anapoteza.
Dada yako naye nisumbue. Kukulu kukulu usiku. Na wewe unisumbue.
Jamani, nafikia hatua ya kuongea maneno kama hayo kweli mbele yangu mimi.
Unarudi shamba.
Ye.
Unasikia?
Ye.
Unarudi shamba.
Jamani.
Jamani nini?
Yaani hujielewi, unaangusha hadi simu shemeji kweli hivi watu waikuta wezi. Sio wanakuibia wewe mjini, wanasema kuna wezi wanaiba watu, mapanya koti, mapanya lodi wewe mwenyewe.
Mimi.
vipi mdogo wangu nyumbani huko anasemaje?
Yaani dada mimi hata sielewi kabisa. Yaani nyumbani ndo mambo yale yale. Yaani basi pale tumekuwa na mambo magumu, mazao yameenda. Nimeamua tu kuja huku mjini. Tena mjini dada unazidi kunisononesha tu dada.
Mchungaji,
Ha, mchungaji
Bwana Yesu asifiwe.
karibu.
karibu. Karibu mchungaji, karibu mchungaji.
Asante. Habari za uzima.
Salama.
Karibu sana mchungaji.
Asante, amina.
Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Kosha mchungaji.
Habari za hapa nyumbani?
Mchungaji, ngoja nichukulie, wangu chukulia kiti mchungaji.
Tunashukuru. Salama.
Hapana, hapana, nipo kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Sasa mchungaji utasimama hivi hivi?
Hata usijali, usijali, nipo kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Jamani.
Nipo kwa ajili ya kusikiza matatizo yenu na kumrejesha mezani kwa Bwana.
Bwana.
Mchungaji karibu.
Asante, asante.
Karibu sana mchungaji.
Kinachowasibu,
Mchungaji, mimi nadhani nilikuja nikakwambia. Nilikuja nikakwambia kwamba nyumbani bana ushemeki hapa haeleweki. Anaenda jioni, asubuhi nzima kabisa, asubuhi nzima akirudi jioni haeleweki. Haeleweki kabisa nakwambia.
kinachomtatiza mume wako nini mama?
Ni majanga tu mchungaji kwa kweli. Maana yani mume wangu ana matatizo, unajua matatizo? Yani amekuwa amebadilika sasa hivi, yani ni shida juu ya shida, ni mlevu wa kupindukia mume wangu. Yani mpaka roho inaniuma, sijui nifanye nini, ila nina imani kwa jina la Yesu anaweza akambadilisha yule bwana.
Jesus. Ni kweli mtumishi, kwa sababu unapoamini kwamba Yesu Kristo anabadilisha maisha, ni kweli unakuamini.
Amini mchungaji.
Hebu kwa heshima ya Yesu Kristo piga magoti twende mbele za Mungu tukaombe, kwa sababu kwa lugha hakuna kinachoshindikana.
Apika huyu au na mimi?
Na wewe nenda chini.
Wakosha nene.
Hii ni kuonyesha magoti kwa heshima.
Mungu namheshimu kabisa, mimi namheshimu Mungu.
Baba, katika jina la Yesu namweka mtumishi mbele zako Bwana, kamtakasa damu ya Yesu katika jina lako, katika jina la Yesu Bwana, damu yako iliyomwagika pale msalabani Kalvari ndio ilimaliza yote Baba, ukamtakase, ukaachilia uponyaji, ukaachilia nguvu katika mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo Bwana, kaachilia nguvu, ndipo naachilia moto, ndipo naachilia moto Bwana. Tazama mume wake, kaachilia uponyaji kwake, kampe roho ya kukupenda, kampe roho na imani ya kukuabudu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shusha nguvu yako, ndio unashusha nguvu yako katika mtu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Jamani mchungaji, Yesu.
Naomba nikiamini, naomba nikiamini Bwana kwamba hata kama waliingia kuzimu kwa ruhusu, basi damu ya Yesu ilitakasa. Ndipo alipoingia Yesu pale kuzimu, alitoka na funguo za mamlaka. Ndipo naamini na kulinua jina lako na kulitakasa, na mpaka sasa ndio maana tunashangilia na kujiamini kupitia jina lako kwamba unaweza, katika jina lako Mfalme wa amani. Acha nikushukuru Bwana, acha niinue jina lako na kulitakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.
Mchungaji.
Amina.
Mchungaji amina.
Umebarikiwa sana.
Mchungaji amina, ubarikiwe na wewe mchungaji. Mungu akubariki sana.
Amina.
Nashukuru kama maombi yako mchungaji.
Maombi yamefika.
Jamani, jamani.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina, amina. Kazana sana kuomba, soma maandiko, maana inasemekana kwamba kile kilichofunguliwa duniani na mbinguni kilifunguliwa.
Amina. Sawa.
Mungu alisema sitawapungukia kamwe enyi wana wa Sayuni, endapo mtaikiri kwa vinywa vyenu na kuweka kaa la moto kutoka katika vinywa vyenu kukemea zile roho chafu.
Wakosha nene. Mwa Yesu huko.
Barikiweni sana.
Aya, amina.
Amina. Karibu kanisani.
Wewe sina ujirani sana na Yesu wewe mchungaji.
Tutakuwa na ibada ya jioni kuanzia saa 10:30. Karibu sana kanisani.
Aya, asante.
Tutashirikiana kwenye maombi.
Aya, asante mchungaji.
Amina.
Mchungaji, mimi hata Jumamosi mimi nakuja pale.
Aya, ubarikiwe.
Mimi yamenigusa kweli maombi.
Usijali. Usijali.
Yamenigusa.
Nami nitafanya hivyo kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Mchungaji, wewe upo karibu na Mungu. Mchungaji, wewe upo karibu na Mungu.
Iwe.
Ya.
Mchungaji amevaa vizuri. Dada, hapa nadhani hamna shetani, hamna sijui nevi, wala mtu wa gongo gongo, wala sijui nini hapa hamna. Hapa usalama. Leo jioni wakirudi ametulia. Leo hata mboga ataleta. Wewe umeshazoea aleti mboga.
Leo ataleta, Mungu mwenyewe atatenda leo.
Hapa Mungu ametembelea hapa leo. Yesu amesimama na sisi. Yaani bengo Mungu, yani Mungu huyu. Unajua Mungu yupo.
Mungu ataleta miujiza yake, atabadilika tu.
Mungu yupo. Mimi naamini leo anakuja hapa kama sio na nyama basi samaki.
Afu unapenda nyama wewe?
Mimi nimetoka huko dada.
Ah, basi kwa unakula mang'ombe tu yako ovyo ovyo kule.
Dada, angalia bana mara mmefanya masuala ya kula bana dada. Mimi kwanza ndio njaa kabisa hapa. Mchungaji
Hatari. Hiyo hatari inatokea wapi? Siamini hatari yako ni hatari.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona vipi?
Fresh.
Fresh man.
Fresh man.
Vipi?
Fresh.
Mbona tumekaa hatujakuona?
Upisikeni vipi? Utimbi.
Nakuja huko kwa.
Ha?
Sima nimependeza nini? Dakika mbili tu nakuja.
Kwa hiyo tukusubiri.
Eh, hapo msubirieni leo.
Usifanye kama jana.
Nakuja sasa hivi.
Au sio?
Tuweke basi.
Mie mie.
Wewe mwanangu inakuwaje?
Fresh bomba.
Shwari.
Fresh mwanangu.
Naona mizuzu nini?
Mwanangu nafuta tena.
Washasepa washikaji?
Muda sio mrefu ameenda hapo.
Okay, balila mida nakusubiri maskani.
Poa.
Inakuwaje mshikaji wangu unazingua?
Oya, vipi?
Oya kama kawa.
Fresh. Sasa mbona hatujakuona mshikaji wangu?
Najitokeza sema da.
Ha?
Hatari bwana.
Inakuwaje mwanangu, time hizi hapa hizi mida
Hapo ni muda unajua hatujakuona.
Mwanangu
Eti nini
inaenda.
hatari.
unazingua mtu wangu? Hebu tuambie basi.
Tatizo nini?
Mwanangu hatari mwanangu.
Hatari ya nini?
Tayari.
Shikaje.
Ha?
Unavyoniona hivi hapa hivi.
Ndio.
Nimenasa hivi.
Nasa.
Na hiki kiti?
Mwanangu nimeingia hapa.
We.
Nimeona wameandika hatari bwana. Hiyo karatasi hapo.
Ndio hii.
Kwa hiyo nikaamua kuitoa, nikagusa kiti kimenasa.
Embu nyanyuka, nyanyua. Eh? Kweli?
Wewe angalia.
Eh?
Hebu subiri.
Oya.
Wewe mwanangu.
Achia.
Wewe nyie, wewe nini nyie, wewe sikiliza nyinyi. Mbona mnamuumiza mwenzenu? Eh? Mbona mnamuumiza mwenzenu? Wewe sikiliza. Wewe sikiliza. Mbona mnamuumiza mwenzenu? Eh? Wewe mbona mnamuumiza mwenzenu lakini mbona wewe? Achana wewe kiti hicho. Wewe Matevu. Wewe Matevu. Wewe Matevu. Lakini mbona kama vile nyie hamna akili? Ona macho yamewatoka nini? Kuna nini hapa kinachoendelea? Eh? Ha. Achame. Achame.
Oya, oya, oya mwanangu, oya, oya.
Achame. Eh?
Endelea nao bwana, endelea nao.
Eh? Kwani nini Matevu? Nini? Naomba niambie. Kwa sababu siwaelewi, naona kiti mpaka mnakikata kiti.
Tunashangaa.
Mnakikata.
Nashangaa.
Eh?
Nashangaa.
Unashangaa nini wakati nimekukuta wewe mwenyewe hapa hapo unaleta namna gani?
Hata sijui mimi nimeona umeandika hatari, nikatoa nikagusa nimenasa hivyo hivyo.
Hatari ya mwanani? Wapo maandiko wapi hatari? Wapi? Wapo maandiko hatari hapa? Sasa wewe kweli na ujinga wako kweli umekuta kitu hapa kimeandikwa hatari unakitoa. Jamani watu wengine bana, watu wa mjini bana mna nani akili discipline mza mnachongeza. Watapata msingi. Nisubiri na hapa hapa naenda kumuita mchungaji. Naenda kumuita mchungaji hapa. Mchungaji njoo. Njoo mchungaji. Kaja sasa vijana wako hawa. Ndio nini sasa hivi vijana jamani, eti kweli mchungaji hivi?
Yesu wangu.
Mambo gani Yesu kweli mimi najua Yesu.
Kidevu. Kidevu.
Jamani.
Mpaka leo hii bado unang'ang'ana na miungu. Bado unang'ang'ana na miungu. Mambo gani unafanya Kidevu? Yaani mpaka leo hujui kwamba Yesu ndio muweza wa yote. Jesus. Wewe unajua kazi ambayo alikuja hapa duniani kuifanya? Amani. Wewe mganga. Hivi hujui kama Mungu alikuja alishamtuma mwanae Yesu Kristo kuleta uzima, kuleta ufufuo wa mauti. Leo hii bado mnang'ang'ana hivi, mnang'ang'ana nini?
Wamenasa mchungaji hao sio wanang'ang'ana, wanang'ang'ana wenyewe. Ha, wamenasa.
Hivyo piga goti neno leo. Twende mbele za Mungu. Kwa sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema unapoingia katika majaribu, basi napasa umwite ili ashushe uweza wake, ili aweze kukukomboa katika kile chuo cha mateso. Kwa sababu alipokufa pale msalabani, damu yake ikamwagika. Alipokuwa msalabani pale, yalitoka maji na damu kwa ajili yetu tukasafishwa, ndipo ile dhambi tukapata kusamehewa. Hakika
Jamani.
Baba, katika jina lako Jehova lile Jehova Shama, ndio naingia katika ile mamlaka yako ya uponyaji, nikikuita Baba kama mfalme wa mbingu na ardhi.
Yesu.
Shusha moto wako kwa kijana huyu Kidevu, Onyesha nguvu yako, moto wako ukashuke.
Jesus. Jesus.
Baba, ukiwa juu yetu, ni nani aliyeko juu yetu?
Jesus.
Hakika Yesu ulishashinda kifo na mauti. Hivyo tuna kila sababu ya kulitaja jina lako, tuna kila sababu ya kulishuhudia neno lako, tukiamini kwamba wewe ni Mungu muweza wa yote katika dunia hii.
Jesus. Jesus Jeba, Jesus.
Jesus. Asante Yesu. Naomba nikiamini kwamba kuanzia sasa nguvu ya Mungu inashuka.
Asante Mungu.
Shusha moto, shusha moto katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Chameni. Jamani.
Asante Baba. Asante Jehova.
Ama kweli.
Ndipo pale utukufu wako utakapoinuka, nguvu yako, nuru yako itakapoangaza.
Jamani. Ewe mchungaji.
Nakumbuka ulipokuwa msalabani, uliweza kufumba macho, ukamwita Baba, ukamwambia mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndipo nuru ilifunguka, mbingu na nchi zikafunguka, ukashangiliwa, utukufu wako ukaonekana katika jina la Yesu Kristo.
Ewe mchungaji.
Msifuni Bwana, mpe utukufu wake. Yote yalishaisha. Ndugu zangu, mcheni Mungu, mcheni Mungu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe. Mtumishi, ubarikiwe sana, ubarikiwe.
Abarikiwe Bwana, abarikiwe Bwana. Mchungaji ameongea mbele ya kwenu hapa, mnasikia kabisa na masikio yenu mawili kwamba ibada Jumamosi mnakwenda katika ibada. Au kama mtaona aibu nini mengine mengineyo, mnaongozana hata na mimi. Tunaenda wote katika ibada. Ila mkumbuke katika Mungu mambo ya kuna sanasa kule market kama kaa hivi, itakuwa hamna tena. Ila mkisema wewe kitevu ndo urudie, mama yangu umenasa tena. Mungu mmoja. Ha. Ani kweli amata ila kweli haya. Yani haya. Hata Mungu sema.
Mwanangu ida umepata wapi?
Kitu cha Arusha mshikaji wangu.
Kweli bomba pako kwenye ndevu imeingia.
Ah, mwanangu namaliza, mwanangu namaliza ganja lo hapo namaliza.
Mshikaji anaanza kuzingua huyo.
Mshikaji wangu mzuri. Ah, kitu kikali hicho
Unazingua kweli kweli.
Ndio mwanangu.
mshikaji wangu.
Wewe aleta kwanza bomba hiyo.
Namuua hapa.
Oya mwanangu, mbona una mind vitu vidogo hivi hapo? Yaani kama umenunua.
Kausha wewe, unaangalia ubange bana.
Hebu leta basi. Sio fresh namna hiyo mwanangu. Da.
Patie bwana, tutanunua nyingine, si unajua?
Acha zako hizo.
Oya, mbona una finish mjomba?
Mshikaji yani bana, hiki kitu kiarusha hiki.
Da.
Ingia. Zamu yangu.
Ingia wewe msonge.
Ah.
Debie. Cha Arusha hicho bwana.
Ni kali. Mpaka kwenye ndevu zimeingia. Sasa mwanangu unazingua.
Mshikaji wako mwoga mwoga.
Unajua kwenye ghetto hakuna mali. Ah, mwanangu mambo gani haya wewe bwana? Acha kuzingua mshikaji wangu.
Wewe jiangalie.
Hoti wachameni.
Afu dogo naye anazingua unajua. Ah, pita wewe dogo.
Jamani.
Angosha nini?
Eh?
Nini?
Wachameni.
Ah, chukua kawa.
Eh?
Chukua.
Hebu shika hiyo hapo.
Chukua.
Hebu shika.
Sasa ndio na baba zako hapa.
Kelele bana, kelele basi kaa. Kelele.
Afu dogo ujiangalie wewe.
Oya. Tutakupiga mikanda mwanangu.
Jamani, jamani. Vijana wenzangu, jamani. Ndio mjini kwenu wanasema vijana tukija tunaharibika.
Nani kijana mwenzio hapa? Nani kijana mwenzio hapa?
Wewe ndio nimekwambia mtu akija mjini anaharibika.
Jamani, jamani.
Acha mambo ya vijijini wewe. Mjini hapa ndo masuperstar walipo.
Jamani. Ndivyo mnakaa humu mnajadili nini sasa humu jamani?
Kwani vipi?
Eh? Jamani kweli hati sura zenu zinakuwa hivi jamani.
Oya, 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 oya.
Sura zenu zinakuwa hivi kwa sababu
Oya. Oya.
Afu dogo sikiliza. Habari hizo unazo yani habari hizo unazozileta sizo.
Maswala. Wewe umefuata nini hapa?
eh?
Umefuata nini hapa?
Nimekuja na langu muhimu.
La nini?
Ndio ufunguke basi, eleza shida yako kwa usepe.
Samanini lakini. Sasa nafunguka kikilo, yani hivi.
Ah, basi sawa.
Yani hii tabia mnayofanya si nzuri. Kwanza ya kuvuta mabange mmekaa humu hamna hata cha maana mlichofanya.
Afu dogo wewe dogo.
Oya, oya.
Ba superstar wanafanya mambo hadharani hivi ba superstar. Hivi kweli ba superstar jamani, jamani superstar anaweza hivi bana ndugu zangu. Bana sasa hivi tuna mambo mengi sana ya kufanya jamani. Eh?
Oya dogo, sema shida yako
Mambo gani unaona?
Jamani, jamani,
uondoke. Sema shida yako
Mambo gani unaona muhimu?
tuna mambo mengi ya kufanya jamani.
uondoke.
Mambo gani ya muhimu unaona kufanya?
Ndio unazingua.
Hivi mmeshajiandikisha kuhusu upigaji wa kura?
Ah, mi labda hospitali.
Eh?
Oya sikiliza.
Eh.
Umepiga hodi, nimekuruhusu pita ndani.
Eh, baba umeniruhusu.
Umeingia ndani sijaona kitu cha msingi hapa unaniambia.
Cha msingi.
Habari za kwenda kujiandikisha hiyo peleka nyumbani kwenu, sawa?
Wewe kama unaona cha msingi, Wewe kama unaona cha msingi, umeona?
Nakuomba utoke.
Wewe si unaona cha msingi? Wewe si unaona cha msingi?
Jamani.
Wewe dogo.
Unaona
Umeona hizi ndevu hizi?
Wewe tuna simu zetu hapo, umesikia?
Na
Kama umekuja maskani kwenye unataka kuvuta
Samanini, niko chini ya miguu yenu, samanini.
Afu
Mimi naombeni tu niwaambie. Nadhani tusikati hapa mwenzenu mlimuona. Mko naye aling'ang'ania, Mungu akamsaidia. Sasa hivi mmekaa, mnavuta mipange, sijui wengine.
Sasa dogo wewe. Hebu twende, toka, toka.
Unajua anakuwa sasa huko mzima au sasa hivi.
Dogo, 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 toka. Twende,
Oya, huyu analeta matatizo ya problem.
Naliwaelimisha.
Utakufanyia maumivu ya pain wewe.
Naliwaelimisha mimi.
Sana wewe.
Mimi nawaelimisha.
Kama mwelimishe maza. Haya.
Wewe dogo. Ngoja dakika mbili toka.
Ila Mjue nilisemalo muda wote linatokea.
Kimbia!
Kuna kukamatwa, kwa kupigwa na watu.
Wewe hapa. Nini wewe?
Mnakuwa hivi madawa ya kulevya.
Hebu jamaa unasemaje?
Sikia wewe dogo.
Unasemaje?
Unajua ng'ombe
Sikia wewe.
Unasemaje?
Afu na umbea mbea wako wewe. Na uambwinde ambwinde wako umetoka kijijini juzi hapa hata yani hata kupangilia ujui.
Wewe nani kwanza kuita hapa sasa?
Unaleta habari ya kwenda kuandikisha wewe. Dogo jiangalie.
Alafu mambo ya kuandikisha nini bwana?
Hebu toka nje hapo.
Wewe unaongea kuandikisha nini?
Oya mwanangu we, mwanangu we.
Tupige nini?
Mwezi mwezi Oktoba na mwezi ule.
Mshughulikie huyo, mshughulikie huyo.
Acha ukitoba.
Bana utoke bana utakuja kula makofi wewe sasa hivi.
Wewe kiongozi kama soko kijijini kwenu si hapa.
Nenda.
Hizo habari zako za kiongozi hizo.
Uko tuma na nani vipi?
Sawa.
Wewe
Hizo habari zako. Sasa mdogo katoka yani kwa kundi juzi juzi hapa. Hadi hata kupangilia nguo. Mshamba kiswahili chenyewe kieleweki.
Chana bado tu
Jamani, mimi nataka mwende mkafanye kuandikisha. Kaandikisha kijijini kwenu.
Ndio achana naye yule akuja.
Achana naye bwana huyo.
Sasa unaweza kugusa ndevu tena.
Yule chizi.
Wasikilizeni. Twende tu ni kijiweni kama vipi.
Jamani, karibuni.
Asante sana.
Marhaba za huko.
Njema.
Karibuni. Tunanyima nini hapa? Tunanyima nini? Ndio wametufuta huko.
Njema tu.
Ah, naona wenyewe mmependeza madada.
Umependeza hivyo, umevaa nguo zina hivyo zinawashikilia hivyo, haemi hata nguo haemi.
Dada, dada. Nani huyu?
Huyu mdogo wangu ametoka kijijini, amekuja mjini kwa ajili ya mambo yake fulani fulani.
Anashangaa mbona?
Dada, hapa ndo amevaa au wanaenda kurudia tena?
Wewe umevaa mdogo wangu, lakini usifanye hivyo kwa sababu hawa wageni.
Jamani. Jamani.
Sasa unapofanya hivyo itakuwaje? Eh?
Mimi nimeenda kuwashika.
Watajisikiaje?
Mimi nimewashika.
Basi sijui nikwambie wewe nyamaza. Tulia wewe. Umesikia eh? Hata usifanye hivyo sababu unapofanya hivyo mgeni atajisikiaje?
Haya dada, nakusikiliza.
Ndugu zangu ni vipi?
Safi.
Naona wenzetu ndio mipigo ya kisasa.
Una dada.
Mimi nasemaga ukweli kwa sababu nikikuwaficha ninyi hapo nani atawaambia? Mimi nikiwaficha nani atawaambia? Mimi niwaambieni ukweli, hivyo ndio mipigo yetu ya kisasa.
Nimependeza.
Ndio mnaenda na wakati.
Nimependeza.
Sasa utapendezaje wakati matiti yako hivyo? Unapendeza nini hapo?
Nangu.
Aya, ukija kutamaki angalia hicho kingo chako kimekubana, toba ya Rabbi. Sasa hapo ndio mtu atakapokuona ndio atakupenda.
Inapana kabisa Kupumua kweli.
Vaa vizuri, jistiri mtoto wa kike, hata mtu anapokuona anajua kabisa yule mwanamke kastilika. Lakini hivyo ndugu yangu, jirekebishe jamani. Na wewe ndugu yangu hata kukaa kwenyewe chini unashindwa.
Hasa dada, unatuchamba, unatuambia.
Mimi si wachambi, ningekuwa nataka kuwachamba ndugu zangu hapa tungeshikana vibwebwe, tungechambana, lakini mimi nawaambia ni ukweli.
Nipishe njia.
Sasa ni
Nataka nipishe.
Huyo ndio sawa mume wangu, sikatai.
Nini wewe?
Mlevi sikatai. Mimi na mimi nataka kupotea.
Toka hapo.
Hamna wewe.
Mama Stella.
Hiyo kawaida.
Wewe nani? Nani?
Karibu mume wangu naye uone hata Jamani ndio unafanya hivi mambo gani haya?
Nani huyo? Nauliza nani? Sitaki upumbavu.
Unaweza kwa tusema sisi tumevaa vimini au?
Nimevaa vimini ndio sikatai, lakini hii imetokea tu. Sasa mimi nimepotea, mimi nataka kupotea jamani.
At least hata sisi tumevaa hivi kuliko huyu. Kusa mzima kusema ya watu. Kingo kifupi kina mbana. Ah, wewe mumeo amelala hapo unaona aibu.
Ni hasara, ni hasara, ni hasara.
Huyu mume wangu nyinyi anawahusu nini? Ukweli wenu nyinyi nimewapa na huyu mume wangu atabakia kuwa mume wangu, lakini ya ukweli nimewapa.
Hata kama dada, hiyo ni hasara. Mimi naondoka kwa heri.
Na hiyo hasara ndio iko kwangu,
Yaani, kwa heri.
Mama, ndio kaya kusema huyu umemfundisha sile mchana mchana afanye maendeleo, watu wafanye maendeleo kaza kula.
lakini na mimi pia nimewapa. Ndio mume wangu sikatai, ndio mume wangu. Mnaweka gani kama ana maendeleo? Anakunywa ndio na maendeleo yapo, nyinyi hamnioni, hamnioni ninapopendeza.
Tosha. Mama yako huyu.
Mama Stella, umepika chakula?
Nimepika chakula mume wangu, nenda ndani kusubiri nakuja.
Jamani.
Nakuja kukupa chakula.
Mchanganya na wewe shemeji yako.
Huyu kweli mlevi. Shemeji.
Mama Stella kuja.
Nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani.
Osha. Jamani. Shemeji, jamani, jamani shemeji. Hali hii jamani itaisha lini jamani hali hii?
Ndio hivyo ya unege na wewe. Maana mkiwaambiaga wanakuwa nawatania, ndio ya unege ya shemeji yako.
Hivi kweli umevumilia maisha haya dada?
Hivi leo karudi mapema, anarudi mpaka saa 8 za usiku anakuja anagonga mlango.
Hivi maisha haya kweli?
Wewe ya unege. Nikiongea hivi mdomo na kama nakutania.
Mungu, Mungu, nakuomba uibariki hii nyumba.
Sasa ona kwa vitendo.
Nakuomba uibariki.
Nasikia sana.
Wewe tulia, umetaka chakula, subiri je kutengea chakula ule.
Nasikia sana.
Jamani. Dada.
Hayo majanga ndo hayo niliyokuwa nayo mimi.
Dada, mbona una maisha kaa hivi? Najua mimi ndo nimemshuhudia leo shemeji yangu.
Sina raha, sina amani, usitegemee kwamba naishi kwa raha. Hayo ndo hizo shida, ndo shida nilizokuwa nazo.
Najua leo ndo nimemwona shemeji yangu.
Huyo ndo shemeji yako mdogo wangu. Maana vile nilivyokuwa nakuhadisia ndo umeviona mwenyewe.
Jamani, hivi kweli hivi jamani, Mungu hajatembea.
Nasikia.
Wewe unasikia nini? Na wewe utulie huko, unakuja kutengea hicho chakula ule.
Nasikia unachoongea.
Jamani, wewe shemeji.
Mwanangu tembeza bangi, tembeza bangi, tembeza bangi. Tembeza ngoma hiyo babu. Unazingua mshikaji wangu. Wewe mwanangu wewe.
Changamsha oya.
Hivi asubuhi wewe unapenda kula nini hapa?
Eh bwana, asubuhi napendaga sana kupiga chai mwanangu.
Wewe mwanangu.
Chapati.
Ah, mshikaji wangu na wewe asubuhi unapenda kunywa nini hapa?
Maandazi.
Maana huyu chai, chapati, maandazi.
Maandazi.
Chai, chapati, maandazi.
Chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi.
Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi.
Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi.
Ting ting.
Chai, chapati, maandazi.
Ting ting ting.
Chai, chapati, maandazi.
Ndugu zangu.
Chai, chapati, maandazi.
Kuna nini?
Chai, chapati, maandazi.
Ting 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 ting.
Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi.
Ndugu zangu.
Chai, chapati, maandazi.
Wena ndemba.
Chai, chapati, maandazi.
Kuna nini?
Chai, chapati, maandazi.
Acheni kelele.
Chai, chapati, maandazi.
Ting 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 ting.
Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi.
Kuna nini?
Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi. Chai, chapati, maandazi.
Yaani sijui hata itakuwaje. Maisha yenyewe magumu hivyo
Chai,
Sasa itakuwaje?
kashaanza sijui na kuondoka, sijui ndio vipi hata sielewi.
Yule mume wako mimi namjua toa mimi nipo ulifika hapa nikamuona. Mume wako mwenyewe kusimama hawezi, yani kupiga magoti hawezi, yani kila kitu kwake ni kugumu, kila muda amelegea. Sasa mwanaume na wewe mlikazania dada wa nini? Ulikuwa huoni kweli mwanaume?
Hamna, sio hivyo mdogo wangu.
Jamani.
Sasa unafikiri mimi nitafanyaje, eh?
Tafuta kazi dadangu ili nikusaidie mimi, kwa sababu wewe ndo damu yangu. Wewe mwingine hao wengine wanaume, mimi ndo kila kitu. Wewe ndo wa kwanza, mimi wa pili dadangu. Mimi nitakusaidia, nitatafuta kazi sehemu yoyote ile. Mimi kusudi mimi niweze kukuendesha dadangu, uweze ukanyanyasika.
Sawa mdogo wangu.
Mimi nimekuja. Wao sio hofu dadangu. Achana naye huyo aende, kwa sababu mtu mwenyewe sio mtu mzuri. Mtu anakuja asubuhi, usiku, yeye jioni, mchana, yeye mtu eti anapepesuka tu, analengeta tu. Mtu gani huyo jamani? Hata wewe mwanaume ulikuwa umuoni.
Ah, sio hivyo mdogo wangu.
Jamani.
Sasa unafikiri mimi nitafanyaje, eh? Kama maji yameshamwagika na kama kutokea limeshatokea nitafanyaje?
Shemeji kweli huyu anataka.
Ngedere mpo?
Ah. Ah, haya sasa.
Naona mnakula raha.
Yaani
Mnakula raha na mume wako.
Mume wangu
wewe mawazo yako mume wangu sio. Mimi mdogo wangu hawezi akawa bwana wangu.
Kelele, sitaki ujinga.
Sema wewe kwa sababu una vimada vyako huko nje ndio unahisi labda mimi
jamani, pombe hizi.
Tena
Pombe hizi.
huyu bwana wangu, mimi sio bwana wangu huyu.
huyu.
Na tabia yako sio nzuri.
Umemtoka vijijini unadanganya kwamba eti mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu.
Ah, mimi umenichosha kwa kweli, mambo yako unayofanya.
Yaani wewe kweli unakuwa unafika mambo kama haya hivi.
Nasema lazima urudi kijijini wewe.
Yaani unabadilika mpaka unakuwa hivi, ulikuwa uelewi bado.
Nenda, nenda unakotaka nenda.
Haipendezi, sitaki tena.
Najua ushapata ukimada chako hicho, nenda ukaishi huko ulikopata huko kimada.
Nimeshapata na sikutaki tena.
Ndio nenda, chukua ulicho hivyo ulivyovichukua havitoshi na matamba yako pia chukua uende.
Sikutaki. Kwanza kelele. Sita ananipigia simu hapa.
Si kelele sifanyi nini, nenda. Unakoenda wewe nenda. Kaanze maisha yako na maisha yangu sio kayaingilia.
Halo.
Jamani, tata,
Ndio hivyo sasa.
Sweet.
Kwani kabisa?
mwanaume kama wewe hatari.
Kidevu, marafiki zako wanavyofanya sio vizuri. Wakija wanaenda chooni hawasafishi wala nini, wanaacha tu hivyo hivyo. Wakati sisi tunakuta choo kimesafishwa hicho kisafi, wao wanaacha hivyo hivyo. Sijui walifikiriaje hilo swala.
Natoka ile ya usafi.
Hata kama wanatoa hela usafi sio vizuri. Hiyo hela yako ya usafi ndio inafanya usafi kule. Na maana sisi tupate maradhi kuuliza hela yako unayotoa. Ah, tabia mbaya, wajirekebishe. Sasa hiyo hela ya usafi inaenda kusafisha chooni, hela kama ile inasafisha chooni. Si mtu ndio anaenda chooni akikuta kule pa ovyo.
Bi mkubwa unazingua wewe.
Nazingua nini?
Bwana bi mkubwa, tunadhalilishana bwana.
Kwani uongo? Ah, sio kulazishana.
Unazalishana watu kama sisi tutasaidiaje bila kumwaga maji, labda wanenu huko.
Ni kweli. Ah, Kuna mtoto gani mdogo aende chooni bila kumwaga maji? Kama sio nyinyi hapa.
Hata hilo swala hata msiumize kichwa sana. Mimi natoa kila usafi ni ya nini?
Sasa hela ya usafi, hela kama hela inafanya usafi. Si mtu mnaenda kufanya usafi akachezee chezee kule haja zenu.
Sasa wewe utapataje hela bila kufanya kazi?
Tunalipwa.
Nimetoa hela, ina maana unaenda kufanya kazi usafishe. Kwa hiyo askari zangu wewe mkiingia tena mwache kama kawaida.
Mnaofanya hivyo sio ustaarabu. Unapoenda chooni safisha, ukiache choo kikiwa kisafi.
Mnaacha tena bonge la ngoma juu.
Kama unavyokikuta ndio inabidi ukiache. Sio unaenda chooni unakuta choo kisafi unachafua unacha kusafisha ili iweje?
Basi kausha.
Mama Steve, hebu
Mama kausha bwana hizo mada mwanangu.
Ndio sawa nakausha lakini mjirekebishe.
tukaushie kwanza.
Basi kausha.
Ndio, lakini mjirekebishe.
Jana aliingia huyo hapa, sasa inawezekana kaacha.
Salama, karibu.
Haya, samahani, nilikuwa naomba kwenda kujisaidia tu.
Bila samani. Choo kile pale, kama unahitaji maji ndio ile pale. Nahisi ina maji ile ndoo. Haya.
Mimi nitakuangalia kama ataacha mambo nitakuangalia.
Nyinyi ndio mnaachaga afu kidevu mbaya nyinyi. Ha? Wewe mwanamke mwenzangu
Wewe.
haya.
Yaani nyie mmekosa kazi za kufanya, mnakuja kunichungulia mimi chooni. Waone kwanza misula yao ilivyokuwa mibaya. Yo! Na wewe kidevu wewe, hiyo tabia yako hiyo endelea nayo. Nitakuja kuchungulia siku nyingine vitu ambavyo havistahili kuonewa. Waone kwanza.
Oya, mambo
Inakuwaje? Fresh wake kama kawaida.
oya, fresh. Ambie.
Fresh.
Piga basi.
Kama mwake. Shtua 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 shtua.
Kama huwezi leti basi tuishi.
Kwa mwanangu katulia mwanangu. Tuga hapo katua, katua.
Fresh.
Pasta.
Hapa kuna upepo kibao yani.
Ah, mwanangu wewe.
Oya, basi.
Ah, jaribu mwenyewe mwanangu. Oya, tembeza basi huko.
Mwana, haya ndio maisha yenyewe haya.
Sema mzuka mwanangu unazingua
Kubali kwanza hicho.
Ndani.
kishenzi mwanangu, shaisha mwanangu.
Haya ndio maisha yenyewe haya.
Sambazie basi kama kawaida.
Cha Arusha hicho mshikaji wangu.
Mwanangu tumekula.
Tembeza dawa hiyo.
Sambaza basi.
Wewe mwanangu wewe.
Oya, lita dawa, lita dawa, lita dawa, lita dawa.
Unajifanya unakijua yani, umeona?
Vijana, mbona mnapotea kwa madawa nyewe vijana?
Hivi vitu vyangu hivi.
Unasemaje?
Kizazi cha leo mbona mnapotea?
Kizazi gani?
Kizazi cha leo nyewe mbona mnapotea? Sasa mambo gani mnayafanya haya?
Oya, huwa anaongea vitu gani? Oya, chifu mumemwona?
Mambo gani mnayafanya?
Oya, oya, acheni mambo hiyo. Chifu mumemwona?
Bwana anasema tumtumikie
Huyo.
Chifu mumemwona?
Mungu.
Huyo.
Chifu mumemwona?
Tumikie katika ukoo wake.
Huyo.
Ndio mnataka
Anacheza huyo.
Nyaka mguu sawa.
mambo kama haya hapa.
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
Uko wako Mungu.
Chifu mumemwona?
Huyo.
Chifu mumemwona?
Huyo.
Tumikia kina Ibrahimu,
Huyo.
Anacheza huyo.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Mguu pande mguu sawa.
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
Mgambo mumemwona?
Huyo.
Mgambo mumemwona?
Huyo.
Anacheza huyo.
Mungu kwa nguvu yako ya
Mguu pande mguu sawa.
Anacheza huyo.
Mungu.
Mguu pande mguu sawa.
Mgambo mumemwona? Mgambo mumemwona?
Tuonekane katika jina lako. Ukafanye utukufu wako.
Anacheza huyo.
Anacheza huyo.
Anacheza huyo.
Kama kweli wewe ni Mungu, kama Mungu ukapenda katika ukaniweke Tanzania kwamba nina ukoo na kizazi.
Mgambo umemwona? Mgambo umemwona? Anacheza huyo. Anacheza huyo.
Maana wanatoa tuombee watu wa Mungu.
Enjo mumemwona? Enjo mumemwona?
Mungu, nakuja mbele yako nikiwa
Enjo mumemwona? Anacheza huyo.
Mguu sawa.
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
Enjo mumemwona?
Huyo.
Enjo mumemwona?
Huyo.
kama cha Sodoma na Gomora,
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
katika maisha
Kidevu mumemwona?
Huyo.
Kidevu mumemwona?
Mungu kupitia ukoo wako
Huyo.
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
Kidevu mumemwona?
Huyo.
Kidevu mumemwona?
Huyo.
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
Mchungaji mumemwona?
Huyo.
Mchungaji mumemwona?
Huyo.
Anacheza huyo.
Mguu pande mguu sawa.
Anacheza huyo.
Kufua na
Mumemwona?
Huyo.
Anacheza huyo.
Ukatende kazi katika jina lako, ukaonekana wakatubu wote.
Anacheza huyo. Mchungaji umemwona? Mchungaji umemwona?
Asante Baba, katika jina lako, katika jina lako naomba nikiamini kwamba utatenda.
Anacheza huyo. Anacheza huyo.
Amen.
Mchungaji umemwona? Mchungaji umemwona? Anacheza huyo.
Upande mguu sawa.
Anacheza huyo.
Upande mguu sawa.
Ndio alikuwa anataka kuletea mambo gani hapa ya jini jini hapa?
Ah, anazingua huyu.
Ile mzinguaje tena?
Shaje huyu.
Maajabu hapa.
Nimekupromesa kweli.
Kwenda. Toka.
Sisi tunajielewa wenyewe.
Mchungaji kablo.
Utajijua.
Chadharau wewe.
Anatafanya sura anatafanya.
Ara baba sijui harakata ushore bila tarabara. Barabara imemwisha ya sikia kidogo.
Ya nini kwanza? Ya nini haya?
Isheriro raraji.
Toka. Mchungaji unatuzingua tu yani.
Barabara shorori.
Ya maajabu haya. Oya, mwanangu. Yaani nimepiga sigara nini?
Bwana.
Oya, mbona unaleta hizo mwanangu? Oya, oya.
Mwanangu, tulia.
Oya, oya, oya.
Mnashindwa kufanya kazi za kufanya, mnakuja mnatafuta mabangi tu. Sisi tutapiga kwetu mwanangu hapo unatuangalia. Sasa wewe mbona huku? Oya. Oya mwanangu wewe. Oya, vitu gani hizi? Oya. Angalieni mnakuja mnamvutisha hadi bubu bangi. Eh?
Kaja mwenyewe hapa.
Kaja mwenyewe amtumia akili mnamvutisha bubu bangi. Eh? Sikiza, wewe nenda, nataka ndili nao. Eh, wewe nenda.
Asante afande.
Ni mapigo bwana.
Wewe.
Yaani kaja tena kimodo modo imetaiti vibaya mshikaji wangu.
Eh.
Mpigisha hivi yani kukichomoa.
Anti. Dada. Samahani dadangu, samahani dadangu, samahani sana. Samahani dada.
Bila samani.
Ya. Ase, shikamoo.
Ah, marhaba. Bibi, una shida gani?
Na nilikuwa naulizaje? Unakunywa chai asubuhi?
Ndio nakunywa, vipi bwana?
Hivi. He. Chapati nakulaka sana.
Chapati nakula. Naomba uniambie shida yako.
Ah, nasemaje wewe mzuri.
Asante, nashukuru. Hiyo ndio shida yako?
Nina hela.
Una hela?
Eh.
Basi weka hapa.
Nikupe.
Wewe chunga sana.
Nakupenda. Dada nakupenda. Sinakupenda.
Oya. Umefanya nini?
Unazingua mshikaji.
Nyinyi unamwachia anaondoka, unamwachia anaondoka sasa beti nimefanya nini?
Sasa tumwache wewe umemwacha kaondoka.
Ndugu yangu, si ulimwita mwenyewe?
Mimi nilikuwa nataka nimtongoze sasa yeye alikuwa haraka si ndio akachukua hela yangu.
Kwani mimi nimekuelekezaje?
Ndio umefanya nini? Ndio umefanya nini? Nilikuwa nakuja tu ulipotokea.
Mtoto mzuri yule pale.
Unatudhalilisha mwanangu. Kitai chakula mtu ambaye tujua si ndio hauni. Kidevu unafanya mambo gani?
Shakuwa noma, shakuwa noma. Mtolee hela.
Hela umempa?
Gani?
Eh, wewe hujaona?
Basi tena tushalizwa.
Shilingi ngapi?
10,000.
Umempa shilingi ngapi? Oya.
Kaka.
Ya kwangu.
Shilingi ngapi?
Ya kwangu nikienda Buguru tena nachomoa mtu mwingine mfukoni na napata hela.
Kwa hiyo unaiba ili uje wapo wanawake, si ndio?
Yeye haina shida.
Wewe utakuwa mjinga.
Yaani mjinga.
Wewe.
Tudhalilishe.
Acha huyu, nitamsaidia. Nitamtongozea.
Mpe kazi sisi.
Anipe kago, anipe hela tu.
Fanya hivyo.
Eh, nataka niamini.
Hela.
Mweze katokea tu hapo. Kwanza.
Mpe lake. Wewe si umetoa hela bure? Mpe lake. Mpe kabisa lake.
Mpe kago nikutongozee ile lako itarudi.
Picha inanikumbusha mbali sana yani. Unakumbuka?
Wewe. Yaani siku zote mtoto.
Nini?
Hujaifuta tu siku zote.
Ah, hamna, yani unajua, mimi napenda nikae, yani iwe kama kumbukumbu yako. Yaani huwa nikiangalia hivi nakumbuka mbali sana. Unajua? Msikia. Sasa ule niambia ni surprise. Unajua ndo nasubiri hiyo surprise yenyewe.
Hey, surprise ndio hiyo jamani. Ya kwenda huko.
Yaani ndio ngoja kunileta hapa ndo surprise. Una vituko.
Ndio hivyo.
Sikiza nikwambie.
Na vipi kuhusu masuala ya club? Naona jana uko unasumbua unasema, "Oh baby, sio nataka kwenda club mara beach." Sasa chagua moja. Kuna option mbili. Uende club au beach.
Mimi nataka vyote.
Ah, siwezi ukataka vyote. Wewe nini vitu vyote vile kwa wakati mmoja? Wewe naona vituko sana.
Sio vituko bwana.
Oya. Ndio nani? Ndio siku mpungo wangu na lamba lamba na lamba lamba ndio huyo.
Inuka, inuka, inuka basi.
Lamba lamba mpungo na lamba lamba ndio huyo.
Simama, inuka. Wewe hujui kama shemeji yetu?
Wewe unisikilize. Yaani wewe unatakiwa apigwe sana mnaona. Unajua kupigwa? Wewe.
Ah, mwache, mwache.
Wewe tukalia hapo na wewe mshikaji.
Jamani, sasa hizi. Jamani, mmekaa mmependezea. Mmependezea kweli yani.
Yaani bwana mdogo naye akija story zake bwana.
Mwanangu huyu.
Wakosha. Ah, ningoja nikae hapa kusudi. Napenda sana nikiwa kutaka mmekaa hivi. Unajua nini? Unajua mnapokuwa mnakaa hivi mnakuwa mna mawazo mazuri au sio? Nyie mna mawazo gani?
Mabaya.
Keki. Yaani hapa nyie mmekaa mna. Yaani unasema una mawazo mabaya wakati nakwambia mimi na mawazo mazuri.
Umeleta ugali hapa.
Hapo
Wewe funguka, funguka.
Jamani, Kisukuma na leo mbonene. Mimi nasema hivi, hapa msikae bule bule. Bwana Kidevu, una fani yako nzuri tu. Wewe ndio kila kitu katika nchi na wewe ndio kilole cha jamii, wewe ndio kilole cha jamii. Ulisikia unanisikia? Ili uweze kufanikisha na kipaji hicho uende kwa juu, inabidi upate kiongozi aliye bora kukusimamia katika mambo yako ili uweze kuwa juu. Mambo ya kukaa hivi kwenye kijiwe mpaka lini jamani? Eh? Mambo tunakaa hivi jamani kwenye kijiwe, amwe muangalie kabisa hapa hivi. Wewe toka asubuhi wewe ye Kidevu umeingiza shilingi ngapi? Toka asubuhi umeingiza shilingi ngapi umekaa hapa? Mimi nimekwambia tujiunge katika tuwe neno hili, yani tuwe kitu kimoja. Tufanye kitu tukajiandikishe 2015 mwezi wa 10 twende tukapige kura. Tukiwa tumejiandikisha jamani, tutapata yani kama wewe, mimi nakujua wewe Kidevu ni mchekeshaji mzuri. Hii kura yako ndio itakao kusaidia wewe kipaji chako kukiendeleza.
Oya, ngosha.
Baba yompaka baba.
Wewe umeshajiandikisha?
Mimi nataka niwe moja, niende na nyinyi, yani niwe kitu kimoja. Nionekane nimewahamasisha, tuonekane kama nimeenda peke yangu. Mimi niko lazi kwa hilo kwa sababu nimeona mapungufu yangu.
Itakuwa ni lini sasa?
Hiyo tunakuwa hapa tunaenda. Yani hapa tukitoka hapa, yani mkishatoka hapa, nendeni kila mmoja ajiandae, aende kwa kitongoji.
Acha kuzingua wewe.
Wewe ni wakala wa kupitia vijiwe.
Wapi huyu kwanza ameanza kupiga kura amefika wapi?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, masuala ya kupiga kura yamefika wapi kwanza?
Kumpata kiongozi aliye bora katika nchi yetu ya Tanzania ni muhimu. Na kura yako ni muhimu.
Sawa, ni muhimu. Mbona tunachagua lakini hawatusaidii kitu?
Sasa ndio wakati wa kubadilika huu, si wakati sio hamtanganyi, hamtanganyi jamani. Mimi mwenyewe niko katika huko, mimi mwenyewe hapa maendeleo yangu ni mabaya katika mambo ya sasa hivi. Umeona? Bana mkubwa Kidevu, waomba washauri wenzako tuwe kitu kimoja.
Wewe sio Zagamba, sio Mngosha, sio nini.
Ye baba, ye baba. Yompaka totabu.
Wao ni wenzangu, mshikaji ni muda mrefu sana anatufuatilia, anatuambia jambo la kwenda kujiandikisha na kupiga kura.
Mungu mkubwa.
Na hilo swala si yeye tu. Hata mtaani huko tunakuzurura, tunaambia swala hilo. Kwa hiyo jamani, hebu tukubaliane kwanza hilo swala. Tukajiandikisheni kwanza mwezi wa 10 huo, twendeni tupige kwanza kura. Huwezi ukajua kama viongozi tuliochagua hawajafanya vitu ambavyo walituahidi. Huwezi ukajua wengine wanaweza kufanya kitu gani, huwezi ukajua. Haya jamani, wauni wenzangu, mimi nakubaliana na hilo swala kwamba hebu twendeni kwanza tukajiandikishe kwanza. Ama nini? Mwezi wa 10 ikifika, sikiliza kwanza mwanangu.
Oya mwanangu,
Tulia basi. Oya tulia kwanza. Oya sikiliza kwanza wewe mshikaji. Oya sikilizeni. Unajua nchi yetu hii kikweli ni nchi ya amani. Ama nini? Na wageni wengi wanakimbilia nchi yetu yani.
Amani unayo.
Ama nini? Amani tunayo.
Kwa hiyo tukikataa kwenda kupiga kura au kujiandikisha, unaweza ukashangaa kura yako wewe ndio inaweza kusababisha tupate kiongozi mzuri.
Kidevu subiri, kidevu subiri. Tunajua kwamba amani ipo, lakini tunachagua viongozi bora, lakini mbona hawatusaidii kitu mpaka sasa hivi?
Uweze ukajua mipango ya Mungu, unaweza ukashangaa mwaka huu ndio kiongozi bora akapatikana.
Sawa, sawa. Ona.
Hilo swala mimi sina pingamizi, mimi siwezi kukataa, mimi nitajiandikisha na mimi ndio kiongozi hapa maskani.
Bakosha nene hii. Bingwe mkono katidevu.
Na mkiamua kuikaa maskani kwangu hapa ama nini, tukubaliane tukajiandikishe mwezi wa 10 tukapige kura.
Ah, Ngosha wewe ngoja kidevu, Ngosha anatuaisha tu.
Oya, inawezekana kweli kidevu, mimi nakubali.
Ah, haiwezekani,
Jamani,
Tunaweza tukajaribu.
haiwezekani.
jamani, mama kakubali, mama
Haiwezekani.
Wa jamani, sikilizeni,
kakubali, mama
Haiwezekani.
jamani sikilizeni.
kakubali. Jamani, moja.
Mimi nimekubaliana na Bwana Ngosha, lakini mimi naondoka.
Hamna bado inawezekana sasa hivi tumepata mkopo.
Mimi nitaenda kujiandikisha na nitapiga kura.
Mimi naenda na wewe, mimi naenda na wewe.
Kama mtakubaliana na mimi, mnifuate yani.
Tunaenda tunaenda
Wote tunaenda. Mimi naenda na mkono, mimi naenda na huyu, mimi naenda. Mimi naenda. Kongo amekubali kupiga kura. Kongo, Kongo, Mkongo. Jamani we, Mkongo. Kakubali we, jamani. Vijana walikuwa wagumu kama nini wale wote tunaenda nao.
Mchungaji,
Ndio.
ya nimekuita au tumekuita hapa kwa sababu moja.
Ya.
Tumeona umuhimu wako, ushauri uliotuambia kule kijiweni, kikweli tumeupokea. Tumeona uhuni wetu hauna maana yoyote. Na sisi tunataka tuwe waumini.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Na sisi tunataka tuamini Yesu yani.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hata ndivyo naweza nikanyoa tu.
Kwa kweli Mungu yupo.
Yeah.
Mungu anatenda.
Yeah.
Na katika maandiko matakatifu anasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako katika kinywa chako, kwa kinywa chako utapokea utukufu. Maana yeye ndio kisima cha baraka. Yeye ndio kisima cha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Sasa hata mimi nashukuru sana tena sana kwa Mungu ameonyesha utukufu. Mungu amedhihirika. Utukufu wake umeonekana.
Amen. Amen.
Hicho ndio tunalia usiku na mchana tukimlilia Mungu. Sasa inabidi mkiri toka moyo, sio mkiri kwa kinywa, toka moyoni mwenu. Yaani mjisikie ule msukumo ili nguvu ya Mungu ingie, iweke utashi nguvu uweze kutubu yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia moyo, nafsi. Wekeni wote hapa tuweze kumwita Mwenyezi Mungu aweze kubariki.
Mchungaji, mimi naomba nikukabidhi tu. Naacha kabisa. Kuanzia leo mimi naacha. Narudi kwa Mungu.
Kwanza kabla hatujaweka uwepo wa Mungu, naombeni kila mmoja aniambie mlikuwa mnafanya maasi gani ili tufanye utakaso, kwa sababu damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ndio inayotakasa. Maana matendo yanasema, matendo ya Mungu yanasema hivi, hata kama dhambi ilikuwa nyekundu kama damu, kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani itakuwa nyeupe
Amina.
Amen. Amen.
na nyota yako itang'aa kwa ulimwengu mzima. Maana yeye anasema yeye ndio nuru, yeye ndio kioo.
Amen. Amen. Amen baba mchungaji.
Haleluya.
Amina.
Amina baba mchungaji.
Ulikuwa unafanya nini katika kipindi cha shetani?
Mimi kiukweli shughuli zangu mimi nilikuwa naishi. Nilikuwa bora, lakini nilikuwa jambazi kweli kweli.
Nataka kwa ufupi tu kwa sababu nina huduma nyingi kanisani.
Mimi nilikuwa jambazi kweli kweli na ushikaji wangu kuna wakati nile kurudia.
Na wewe kaka?
Mimi nilikuwa ni mchinjaji. Mimi.
Ya, jina la Bwana libarikiwe sana.
Wenzangu
Haleluya.
Mimi nilikuwa mbakaji sana, nilikuwa nabaka sana mabinti.
Na wewe dada.
Mtumishi, mimi nilikuwa na kibaka na wachomolea mkono.
Sasa kwa kumheshimu Mungu, sasa kwa kumheshimu Mungu, sasa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, tuendeni mbele za Mungu, pigeni magoti ili tuweze kuita uwepo wa Bwana.
Haleluya. Haleluya Jesus.
Oh, haleluya. Karibu Yesu utakase, karibu Yesu utakaswe. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina lako nawaweka watu hapa mikononi mwako. Ile damu iliyoleta kusamehe dhambi ikawatakasa mioyo yenu, ikawabariki, ndio naenda kutoa ule mzizi na nguvu kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, ashara.
Kuanzia sasa naingia kinyume na ile mamlaka ya kuzimu, mpaka sasa wasiwe na hamu tena kutenda dhambi.
Yeah. Hallelujah.
Ndio nashika ile panga ambalo lilikuwa linafanya mauaji katika jina la Yesu.
Kupitia mamlaka ya damu ya Yesu ikatakaswa, ukaondoa ile kiu mioyoni mwao, ukawashushie baraka katika Baba.
Krashoro barashara bararira. Ikoroshora barashara kotora maraya shara barakoto saraba.
Na moto Bwana, shusha moto ukadhihirike mioyoni mwao, ukaondoa ile kiu ya dhambi.
Hallelujah.
Tenda miujiza Bwana, tenda miujiza, ile nguvu yako yenye mamlaka katika jina lako.
Bolorira. Bolorira, bolorira. Hallelujah.
Maana ulisema hata kama dhambi ingekuwa nyekundu kama damu, utaisafisha itakuwa nyeupe katika jina lako.
Hallelujah. Yes. Yes. Hakora barasara barekete sereboro bara mana.
Naomba nikiamini kwamba ile kiu ya dhambi iliyoko mioyoni mwao umeiondoa kupitia utukufu wako umeshuka katika jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Basekete bore kere boro ya mwananda basara. Abo bo bo barasara barekete bosirekete sharakoko. Hallelujah barakie.
Wakushuhudie kuanzia sasa, udhihirike katika maisha yao, udhihirike katika maisha yao. Baba, naomba nikiamini, maana wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa baraka. Ulisema tukuite na utaitika, na ndio mahali hapa nashusha upao wako, jina lako ndio jibu lao.
Hallelujah.
Katika jina lako wamekiri kwa vinywa vyao, wamekiri kwa kuamini kwamba wewe ndio Bwana Mwokozi wa maisha yao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ile damu iliyomwagika Bwana, ile damu yenye mamlaka ikadhihirike mbele yao, ikatoa ile kiu moyoni mwao, wasitamani tena. Baba, katika jina lako na waweka watu wako mikononi mwako, ukawatakase Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima nifanye kitu kieleweke. Tunafanya fanya tu.
Jamani, mmependezaje?
Asante sana.
Kweli Mungu anawabariki. Kweli Mungu anawabariki jamani.
Eti?
Jamani.
Hata yeye anakubariki pia, sio
Yangu mimi nangu anibariki. Mdogo mdogo sina jua nani. Samahani ya dada.
Umependeza. Umependeza.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Matoko mazungumzo mafupi tu samahani.
Waweza kuongea.
Dada na wewe tupishe kidogo na umesikia tu ya wetu.
Ah, ongea mimi huyo. Lake langu langu lake.
Namependa kabisa. Dada umependeza. Che, dada mimi sio hapa. Nashindwa kujielewa na kweli mimi nitokea tu kukupenda dada.
Sasa shushia maji.
Unahisi ana kitu cha
Wewe unanipendaga wewe para maji. Jamani. Niambie sasa yakuaje sasa?
kuhusu nini labda? Kuhusu nini?
Jamani, si umesema wewe lake langu langu lake.
Hivi
Jamani.
Una njaa?
Change nimekwambia mimi nakupenda na na njaa. Nakwambia nakupenda na wewe unielewagi jamani.
Yote 9 10. Umetoka huko mpana pana kuja kuambia mtu anakupenda. Umejiandaa kivipi labda hapo ulipo?
Jamani
Mtu mwenyewe hivi unaambia mtu anakupenda hivi. Wewe.
nikawa sababu sina mkanda nini? Mimi nimekwambia hivi. Yaani wewe hivi jamani, mimi wewe naomba uelewe. Jamani, niangalie huko. Huko. Jamani kanipenda kweli. Nini tena?
Nikuulize.
Niulize lolote lile.
Umetoka kwa kutembea kwako kote. Umenidharau?
Mimi nimekwambia hivi nakupenda. Yaani kama hata ng'ombe tunafuga Kariakoo mama yangu. Ng'ombe pale tunabomoa magorofa tunaweka ng'ombe. Mimi nakwambia ukweli, tunabomoa magorofa tunaweka ng'ombe. Mimi nakueleza dadangu sio namjua. Au mjui dadangu?
Sawa kaka.
Kaka nange na mimi mjui.
Hata sisi tunakupenda pia. Tusipoteze muda, sawa?
Jamani.
Maisha mema mtafute ambaye unaendana na yeye, sio lakini sio sisi, sawa?
Na ndio maana nikasema hivi, huyu tunafanya mpango tunafuga Kariakoo ng'ombe.
Twende mama.
Wewe uelewi au hutaki?
Kaoge.
Kaoge. Kaoge? Hii jamani. Yaani amekuwa hayo jamani, wakati mmenieleza langu lenu. Ila kamependeza. Kale siku kameingia ni kwa nkosha yani hapo tight geto nene yani nuka wocha. Na nawapelekea Shinyanga nawaambia angalieni mwenzenu, mimi nimetoka taa, nimekuja na chombo cha ukweli. Akiingia kwenye line hapo leo amenimwagia maji hivi. Asante. Ila najua mimi ndo Ngosha Sagamba ninaheshimika. Tanielewa. Tata. Bora nimekukuta tata yangu jamani, tata shikamoo.
Jamani.
Jamani, lazima nije tata.
Umekuja hadi ofisini kwangu vipi kwema?
Kwema huko tata. Kwani kuna ubaya?
Hapo kosi jipya hapo.
Jamani, mjomba. Mlete kwanza mjomba, njoo mjomba, njoo mjomba.
Nenda kwa anko mwanangu.
Leo nimekuja na habari njema leo tata yangu, nimekutana naye huko njiani natoka Katika makibarua kangu
Anko. Mhm.
Kidevu.
niliyokutana naye huko mjomba nini na wewe mbona hata mfuruku.
Karibu bwana.
Sikia.
Karibu.
Mhm.
Ni tata huko.
Mm.
Karibu tu.
Jamani sasa hizi.
Baya, habari za saizi?
Salama, karibu.
Mambo mazuri.
Karibu.
Karibu kaa hapa.
Sijui nikuhudumie.
Jamani tata.
Mtaki yangu jamani. Ehe.
Tata mimi nimekuja na ujumbe.
Ujumbe gani tena mdogo wangu mbona utakufaika saa hizi?
Mwenzio. Sema tu ni haya tata. Hivi wewe tata upendi kuna kama sasa hivi mtoto anakusumbua hivyo, upendi hata kuona mtu anakusaidia tata.
Maamuzi ya dili imekuwa ngumu. Mimi nakwambia tulihangaika kitenzi yani.
Pata nini kama mtu anakushikia mtoto unafanya mambo yako upendi.
Kama lakini ndio hivyo. Unajua? Maisha bwana kidogo kidogo.
Sio kwamba sipendi, napenda,
Na mtoto
Jamani,
ila sasa
inabidi
mjomba naye msumbufu.
ehe, niambie imekuwaje?
uwe na technique.
Kale katata kale kalikujaga kale nyumbani siku ile.
Umeona? Hey.
Mm.
Kalikuja kamejipanilisha panilisha kamevaa minguo imepana pana.
Ah, yule aliyovaa nguo ya kubana kabisa ile ya kuchonga mwili wake.
Kile kinasahau kimebadilika
Eh.
Mtu unapiga kona, unatoka hapo
tata.
Ah.
unapiga hivi.
Kimebadilika. Yaani Mungu ambariki yani.
Ah.
Yaani kumbe siku ile ina Mungu mimi namshukuru ila nyinyi shemeji nani tata.
Mm.
Mimi nimependa acha kusaidia saidie kazi yule kama wewe ungependa. Kwa sababu toka nimefika hapa huu sasa ni mwaka wa pili. Na tumekaa peke yetu mpaka sasa hivi tumepata hela angalau unajishughulisha. Shemeji naye amekimbia amepata mwana wake. Mimi najishughulisha na unajishughulisha, unapiga hoteli, unafanya fanya unamwendeza mwanao.
Hivi toka umeanza kufanya shughuli zako hujapata hata hela ili ubadilike mdogo wangu, ununue hata vinguo vizuri vizuri kama wenzako wanavyovaa, nawe ungebadilika mdogo wangu. Mimi sijakataa mdogo wangu.
Sasa jamani.
Hapa kinachogomba ni huyo mtu wako uliyempata huyo, amekubali. Sawa, ndio mavazi yao kabadilisha, yote heri. Je, makubaliano yapo?
Sasa kikilo hapo kuna mawasili nini mawasili mabaliano hapo kuna mawasili ya mabaliano.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mimi na mwe mama nimemwambia hivi, mimi tatangu wewe tata ninakupenda.
Mm. Mm.
Hadi pietula pale sijui hivi sijui nini nikamwambia nimemtanganya dada, nimemjitahidi kumtanganya, nimemwambia nitatoa ng'ombe kule tuna ng'ombe, nimemwambia nitatoa ng'ombe Shinyanga nileta hapa tuweke Kariakoo.
Mm. Aha. Mhm. Ukishauza ng'ombe tu.
Tuuze tunafuga hapa hapa tunaweka Kariakoo, nimemwambia lakini hajaelewa hata kidogo.
Mm. Ha.
Hata kidogo dada yangu, lakini mimi nachoomba dada, unifanyie mpango.
Mm.
Kale katoto kale Mungu amekabariki. Jamani.
Sasa mdogo wangu, mimi sawa.
Kweli wita.
Ah.
Unajua iko vipi? Unajua iko vipi? Nisikiliza. Swala ni kubwa ni kwamba bwana mkubwa kashaniambia. Kasha kutongoza sijui wapi wapi, ukamkatalia. Ndio maana kaja kwangu. Ama nini? Kwa hiyo mimi sitaki uniangushe yani. Mimi nataka usiangalie mavazi kwa sababu anavaa hivi nini lakini sio mbaya. Huyu ni mwanaume anajiamini, kijijini kwao ana ng'ombe. Usiangalie usharobaro, bali angalia nini kichwa. Mwanaume ni kichwa, sio usharobaro. Wewe mtoto wa mjini, unaweza kumfundisha akajua kuvaa, kufanya nini nini ama nini. Usiangalie mavazi na kufundisha na kuambia kitu cha ukweli. Maisha ya sasa hivi usiangalie sharobaro, angalia kichwa. Mwanaume ni kichwa.
Jamani kabisa.
Na utafunga ndoa.
Nakwambia tunaenda na gari la ng'ombe nyumbani. Jamani, na gari la ng'ombe.
Umesikia? Ana ng'ombe nyumbani.
Yaani hata ukifanya mpango tuvunje kali yako ile yote tufuke ng'ombe, mimi niko radhi. Yaani nafunja napanda hadi majani kaeke China, napanda ule amna pale nini lolote.
Umesikia?
Amna soko pale naweka zizi la ng'ombe.
Haya sawa. Yupo hapa hapa da.
Unaona? Amekupenda. Sawa? Sitaki uniangushe yani. Ameniambia kuna sehemu ulikutana naye akakutongoza ukakataa, ukamjibu sio nini nini, sawa? Lakini yale yote achana nayo, mimi nimekuja kwa ajili yako tu. Kwamba kubali mpenzi wake. Nakubali.
Nikuulize?
Unaweza kuniuliza?
Kwa kuniangalia mimi, eh? Nafaa kutembea na huyo hapa.
Ante sikiliza. Unajua sikia nikwambie kitu. Unajua nini ndugu zetu wa kike huwa mna kasumba moja tu. Au mna ubaya yale ubovu moja. Nyinyi mnaangalia kwa wanaume kwa ajili ya usharobaro. Kitu ambacho hakipo, angalia kichwa.
Sikiza nikwambie.
Niambie.
Uwe na ng'ombe na nyumba.
Bakosha. Hii.
Ukome.
Kena kayo hanke umerudia yale yale tena tata yangu jamani. Jamani, madunia haya. Mungu amekubariki.
Bwana mdogo.
Kalame baba.
Wewe usijali. Mimi ndio kidevu cha babu.
Sasa mimi kidevu wakati unaona mambo yamekuwa vile vile.
Wewe usijali ama nini? Utampata tu. Mimi ndio nakwambia.
Nisaidie ndugu yangu.
Wewe tu na haya wewe utampata tuende. Mwache kwa sasa hivi kwa sababu na rafiki yako twende.
Nimeingilika pale ujue. Nimeingilika ujue.
Wewe twende tu.
Niko lazi nimeingilika.
Kulikoni mama, mambo uliko umevimisha sura?
Yaani hamu yote imeniisha.
Vipi?
Ah. Kula.
Niambie kuna tatizo?
Na hujui ya?
Mimi nilijua tu. Kuitoa mimi haraka yako na kule.
Usiniboe.
Sasa bwana mimi ndo makubwa jamani. Ha? Mkubalie.
Unasemaje?
Ah, ndio kwa msamia bwana.
Unajishaua eh?
Yaani kiukweli nashukuru sana kwa mwito wenu ambao mmefika hapa. Kwa sababu hasa pale kwenye msosi pale mimi mwenyewe nilisikia vibaya kwamba sio vizuri mtu anapokuwa anakula afu mletea habari kama hizo yani. Lakini naamini kwamba natumani kwamba nitapata jibu nzuri kutoka kwako kwa sababu ndugu yangu Ngosha au Zagamba ametokea kumpenda sana rafiki yetu Nimera. Kwa Nimera yeye anatoa sababu zake kwamba eti huyu anajua kupangilia sio nini, lakini tambua kwamba mwanaume ni kichwa si mavazi ama nini. Ndugu zetu wengi wanadanganyika sana na mambo ya usharobaro, mwisho wa picha maisha yake yanakuwa mabovu.
Ni kweli.
Sharo siku zote anaga hela, ni mtu wa kubahatisha maisha yake. Lakini huyu ana akili zake timamu, nyumbani ameacha ng'ombe, sijui nini nini. Hebu ajaribu kumkubalia, hauwezi kujua yani. Hebu mpe kwa mawili matatu.
Ni kweli hata mimi pale chini nilipokaa ngafikiria.
Yeah.
Nikasema huyu mtu labda ana kitu cha muhimu. Unaona? Haiwezekani mtu kila siku akufuata kwa kitu kimoja, nakupenda nakupenda nakupenda. Hajui labda na malengo gani, au Mungu akunyoshia nini. Mimi nataka tu kusema rafiki yangu, fungua moyo wako, unaona? Uwe free, umpende ngusha ya watu na ajisikie raha. Hawe na amani. Rafiki yangu mimi nakuomba, mkubalie tu. Hawezi jua Mungu ameweka nini maendeleo yenu mbele. Na ukisema upende masharobaro wanavaa hivi hao. Hawapendi kweli. Watu watudanganya mwisho wa siku wanakuacha. Mimi namshauri tu rafiki yangu. Fungua moyo wako. Kunjua tu moyo wako, mkubalie kuwa na yeye. Maana siku zote anakufuata, anakufuata, hujui labda ana nia gani na wewe. Na hao masharobaro tunawapenda hao. Washusha kaptula umo wale. Hey! Hana malengo, hawapendi kweli, wanataka tu kutupotosha. Mamangu mimi nakuomba, fanya hivyo. Au
Ukweli nimekubali.
Heshima
Kumbe unajua mambo yale. Hey.
jamani.
Mama yao.
Mungu akubariki, Mungu akubariki dada. Mungu akubariki jamani.
Na wewe unajua kupangilia sasa yani.
sema nini Ngosha? Basi mwenzie amefungua moyo wake amekubalia wewe. Basi nawe mpende kweli, mfanye maendeleo.
Jamani. Mbona ule mpango mbona hata wewe utakuwa shahidi?
Unajua?
Jamani.
Yaani dogo leo halali leo.
Mungu jamani.
Bwana.
Jamani. Jamani. Jamani, sijawahi kupata mambo kake, yani mambo kama Dar es Salaam.
Afu na wewe wacha sasa mambo ya uambwinde wako eh.
Sio mbwinde.
Ukashoneshe nguo, waanze kupendeza sawa. Sikia dadangu. Sasa hapa ndio kumweka sawa ama nini? Hii inafaa, hii haifai. Haya kwa heri.
Jamani.
Haya basi shemu. Shemu kwa mara ya kwanza. Tukuaje?
Jamani.
Kweli baadaye.
Jamani. Jamani. Mungu mkubwa. Kidevu, kidevu cha mwamba, kidevu mwamba.
Mambo hayo sasa. Nilijua tu kijana atapata huu mchumba, walikuwa analingalinga analingalinga.
Shimwe, shimwe, kidevu, kidevu.
Haya. Zagamba.
Bwana we.
Aliyo. Mambo
Bwana, nimeona tu unaenda kidogo.
Jamani. Kidevu. Ila wewe nimekukubali.
Sasa wewe.
Wewe mwamba. Wewe unajiita mwamba, nimekukubali.
Wewe ni mwamba kweli.
Kumbe ujinga ujinga wote ulikuwa unafanya unaswaga cha ukweli hivyo mtu unamlainisha yani yeye tu mwenyewe amesema, oh, sijui mimi ngosha, sijui nini, pakosha mali.
Mimi nikwambiaje? Nikwambia wewe tulia, mimi ndio kidevu cha babu. Haya, njoo sasa tupige story. Mimi ngosha.
Pimwe.
Sasa amemind zile ng'ombe za kule kijijini. Bwana.
Kidevu, wewe mtu mmoja sana naye kuelewa.
Bwana. Bwana.
Yaani kidevu, yani inafikia stage unamlainisha mtu kabisa. Yaani anakuwa kama ng'ombe anataka kukamulia maziwa vile, yani ng'ombe jamani.
Mimi nilicheka wapi najua? Eti haya, sikia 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 sikia.
Mungu mkubwa leo.
Haya. Mimi nimekubali. Bwana.
Alikuwa anajikataza kumbe. Kama pia wewe nini wewe?
Mbia. Hapa mjini sikwambia.
Nakwa yeah, tuachane nayo tena mara mara.
Haya, tuachane na hayo. Sasa sikiliza ndugu yangu.
Niambie.
Na wewe tuseme huku tuseme huku. Hapa umeshafika ndo Dar es Salaam. Sawa?
Hapa Dar es Salaam kweli.
Sasa mambo haya ndugu yangu, na wewe jaribu kujiweka sawa.
Na nipaka na za kwenu na nyinyi.
Haina shida. Sasa kuna kitu nataka nikushauri. Kwa sababu na wewe ulinipa ushauri wako na nikaukubali na nikautendea kazi.
Nakushukuru kwa Mungu kwanza, hilo la msingi.
Na wewe mjini hapa.
Kwanza nipe mkono hilo kwa hilo kwa kukubali ombi langu kwanza. Mungu mkubwa.
Mjini hapa sometime kidogo ficha ficha kwa hata kama una kasuruali kamoja, kafufue kidogo kapige pasi, mambo yaende.
Kapo kengine kamechanika sana.
Swala lako uliniambia bana, tukajiandikishe, tukakataa tukakataa, mshapita kufanyaje?
Kana wafadhali.
Tukakubali. Na vijana wangu wote wa mtaa wangu ambao naokaa sasa hivi nimewahamasisha, wapo fresh, wataenda kujiandikisha na watapiga kura.
Yaani wote wamekubali, wote walikuwa nakataa vijiweni wamenikubali.
Kwa sababu inabidi tuende tukapige kura, tuandikishe, tujiandikishe, tupige kura, tupate kiongozi bora ambaye anaweza kuendesha maisha yetu ya baadaye.
Ya msingi hilo ndio la maana, kwa sababu mimi hapa nakueleza kabisa.
Oya.
Wewe ulipo hapo mimi nishakuona toka zamani ndugu yangu. Una kipaji, unaweza kufanya sanaa, yani unaweza. Sasa bila kumpata kiongozi bora, yani kusema kusimamia wewe katika mambo ya sanaa kuanzia ngazi ya juu hadi sisi tunafikia huku. Yani wewe nakwambia ni bora uende ukajiandikishe, upige kura, kura yako usiichezee, chagua kiongozi aliye bora, mwenye maadili, anajua utu, anatekeleza. Unaosha ona kabisa miaka 5 tumefanywa nini, hadi leo miaka 5 mingine inaisha tumefanywa nini.
Mimi hilo swala ni kweli kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Unajua ni wahamiaji wangapi wanaishi hapa kwa amani?
Ni wengi, ni wengi sana, hakuna Wakongo jamani, kuna jamani.
Bila yani bila vibali, bila chochote, lakini wameishi, wameweka majumba, magorofa.
Mungu aibariki Tanzania kwa hilo.
Kwa hiyo kijana atakayekataa kwenda kupiga kura, kwenda kujiandikisha, huyo sio Mtanzania.
Jamani, jamani.
Haya ndugu yangu, tuendelee kuwasiliana, tuendelee kufanya michakato yetu. Umeshakuwa rafiki yangu.
Nashukuru kwa hiyo, nashukuru kama umekubali urafiki na mimi Zagamba, mtoto wa nyumbani, na kueleza kabisa utakuwa moja mimi moja na we, ngazi kwa ngazi, kwa kila lolote, kwa kila jambo, kwa kila msaada.
Nashukuru sana. Haya bana.
Na kuomba ungane na mimi. Achana na mambo kama mjini, hata wewe nakushauri mambo sika kwenda kuiba, sijui kama nini. Fuatilie Mungu, mfuatilie nchi yako inasema nini, sheria yote ya mjini.
Nimeshaacha kabisa.
Kwa sababu ukifuata mambo ya mtu unakuja nabadilika tu. Watu natoka manchi kali mbali.
Haya bana, ngoja na kiingize kuku.
Kaingize kuku, kumbe na wewe umefuga kuku.
Tutaonana.